Huyu binti alivyopata neema ya wokovu na kuwa Mkristo pure, akaona anachokifanya baba yake sio kizuri. Baba yake huwaga anaabudu sanamu akidai kuwa ni Mungu wake. Si unajua tena wazee wa zamani huwaga wana magano yao aisee. Hapa kaandaa petroli na mafuta ya upako ili aunguze hili sanamu. Mdogo wake hapa pembeni alionekana akimkataza sana asifanye hilo jambo. Baada ya kumwaga mafuta, akachukua kiberiti mzee, akatamka katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, moto aisee. Huku akishangilia kuwa yeye ni mshindi, kapigana vita vikali vya kiimani. Mara ghafla baba yake huyu hapa alishtuka sana baada ya kuona Mungu wake wa Ikenga akiteketea kwa moto. Na kijana wake wa kiume alivyokuja tu alishtuka pia, maana naye huwaga anaabudu hii michongo. Mzee huyu imani yake pamoja na maisha yake yote aliyakabidhi kwenye hili sanamu. Asa ndo hivyo linaunguzwa. Asa pa sijui ataishije bila hili sanamu aisee. Oho. Leo sauti yangu haiko poa sana, ila I hope utaenjoy. Mimi hapa ni storyteller wako niite The Sun au Official Lenji. Naomba unisupports kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Tuanze mwanzo kabisa ili tuweze kuelewa kisa kizima jinsi kilivyokuwa. Huyu hapa ni Ikichenyele. Hapendi kuitwa hili jina la kurithi, anataka aitwe jina lake la ubatizo la Sister Elizabeth. Elizabeth akiwa kashika mafuta ya upako na Biblia pembeni, huku anaimba nyimbo za kusifu, akapigwa na kitu kizito mguuni, akashindwa kutembea, akakaa chini. Maumivu ni makali kweli kweli. Akachukua mafuta akachora msalaba kwenye mguu wake, huku akiomba kweli kweli maumivu yapate kumtoka. Baada ya muda, Sister Elizabeth akiwa na mdogo wake Ozoemena anamwambia kuwa Mungu ninayemwamini hajawahi kushindwa hata mara moja. Hiki kitu kwenye mguu wangu ni kipimo tu cha imani yangu. Unajua kuna muda mwingine Mungu anaamua tu kukupima kidogo ili aone ni mtoto wake kweli au haupo pamoja naye. Kwa hiyo ninajua tu, ninajua tu. Ozoemena akamwambia kuwa kwa hiki kidonda kilianza kama kipele, ila sasa hivi kimetunga na usaha kabisa. Hivyo basi inatakiwa aite nesi aje amtibie au aende hospitali ya kijiji kwa matibabu zaidi. Ah, hospitali? Hey, Mungu wangu. Hivi unajua unavyokuwa na Mungu ndani, tabibu, jemedali, unajua yeye ndo kila kitu kwetu. Mimi siwezi kabisa nikaenda hospitali. Unajua vita vyetu siku zote si vya damu na nyama, bali ni katika roho. Hili ni jaribu tu kwangu na ninapimwa tu imani yangu kama ni mkamilifu mbele zake au la. Ngoja kwanza tusome kifungu cha Biblia, maana naona mnaongelea hospitali hospitali. Haya, ukifungua Yeremia sura ya 30 mstari wa 17, maneno ya Mungu sio mimi. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya majeraha yako. Unaona, hichi hapa nilichokuwepo nacho ni kijeraha kidogo sana, hivyo atakiponya yeye, sio mimi jamani, ni Mungu tu, asema Bwana. Ehe, kwa sababu wamekuita mliotupwa, wakisema kuwa huyu ni Sayuni, hakuna mtu amtafutaye. Unajua, imagine kwamba sisi wote ni watoto wa Sayuni. Kwa hiyo atanitibu yeye tu, atanirejeshea afya yangu na itakaa vizuri. Afamefuna akasema, ni sawa, wewe ni binti Sayuni, hatukatai. Hivyo hauwezi ukaendelea kuita Yeremia Yeremia aje akutibie. Inatakiwa ukamwite nesi au uende hospitali ili ukatibiwe, maana hiki kidonda kinazidi tu kuchachamaa. Afamefuna, sikuoni wewe, naona shetani aliye ndani yako. Shetani anazungumza kupitia wewe Afamefuna, anataka tu aipime imani yangu. Ngoja nikwambie kidogo kuhusiana na habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Ukifungua Mathayo 8 mstari wa 24, wakati Yesu akiwa anasafiri na wanafunzi wake, mashua walioipanda ilipatwa na dhoruba kali sana, upepo wa bahari uliopiga ile boti Kila mtu alipiga kelele kweli kweli wakiwa wanaomba msaada. Wakati huo Yesu Kristo alikuwa kalala fofofo. Walipomwamsha akawatizama, kisha akasema, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Kisha akaondoka akakemea zile pepo na bahari ikapata kuwa shwari. Asa, kwa nini niogope wakati ninaye Mungu mkubwa? Mungu ndo yule yule aliyowasaidia zamani, ndo atanisaidia sasa na hata baadaye. Ila Afamefuna aliendelea kumshauri dada yake kuwa aende akatibiwe ili awe salama kuliko kukaa tu. Huku anadai walimuonya sana na kumkataza, ila yeye alikuwa ni mbishi, hajawasikiliza. Ndio maana haya yote yamemtokea. Yeye binafsi aliendelea kuwatolea vifungu vingi sana vya kwenye Biblia vya matumaini, akidai kuwa ataponya na miujiza ya Mungu itatendeka. Sasa wakati anasoma Biblia, ghafla baba yake aliyefariki wiki kadhaa zilizopita nyuma akamtokea Ozo Ikemba, akamwambia kuwa Ikichenyere ataishi kwa tabu sana kwa kuwa amekosea miungu ya Ikenga, hivyo basi lazima kimlambe. Huyu ndo uzao wa kwanza kabisa wa Ikemba. Sio rahisi hata kidogo yeye kwenda tofauti na miungu ya Ikenga. Yeye binafsi alikataa kweli kweli na kumkemea mzee wake, kisha mzee akachimba. Yeye akashtuka kwenye hii ndoto mbaya. Anaulizwa kuna shida gani? Akadai kuwa kamuona shetani, shetani mweusi kweli kweli. Akaulizwa huyo shetani cheusi mangala ni nani? Yaani baba yako kabisa? Ah, baba yetu? Hapana, mimi sio baba yangu. Baba yangu yuko juu mbinguni. Siwezi nikawa na baba anayeabudu masanamu. Wewe ni Mkristo? Ah, sawa, unaweza ukaruhusiwa kunitibia. Hey, jamani, ila mgonjwa anaongea kinoma huyu, yaani kama cheleani, sijui atapona kweli. Afamefuna yeye haamini katika imani anayoiamini dada yake Elizabeth. Hivyo basi yeye hufanya ibada zake siku zote, ibada za mizimu. Hasa mara nyingi hufanyia kwenye kaburi la baba yake Ozo Ikemba, maana Ozo Ikemba alikuwa ni mtaalamu kwelikweli wa mambo ya jadi. Elizabeth kafika mara ngapi anakuwa anamuonya mdogo wake kuwa asifanye hizi ibada kwenye nyumba yao. Ah, kila mtu ana uhuru bana, ana uhuru wa kuabudu na kufata kile anachokipenda. Wewe umechagua dini ya wazungu, sawa? Afamefuna, nataka nikusomee kifungu cha Biblia kwa ajili yako. Mathayo 4 mstari wa 10. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Wewe unakosea, unaabudu mfu, imani yako umeiweka kwa mtu aliyekufa. Afamefuna anadai kuwa inabidi mtu asiingiliwe kwa kile anachokiamini, ila dada yake aliendelea kumkazia kweli kweli Afamefuna abadilike, afate mafundisho ya kwenye kitabu kitakatifu. Huyu mwamba anaitwa Peter, anampenda sana Ozoemena. Leo kaja kujitambulisha ili ajulikane, pia muda sio mfupi alete mahali aoe chombo. Dadake Elizabeth alimpokea vyema kwelikweli shemeji yake, ila akaanza kumpa masharti kuwa inabidi wasifanye utamaduni wowote ule, hata wazee wasije kutoa mahari, inabidi aje mwenyewe peke yake aliye na uwepo wa Ukristo ndani yake. Hasa kwa hapa kijijini ni ngumu sana kuepuka kufanya ndoa ya utamaduni, ndoa ya kimila, ila Peter alikubali tu ili mradi yaishe. Akaombewa pale. Aise, alipondwa kweli kweli kichwani. Sijui kama hicho kichwa hakitapata maumivu kwa kweli. Da, sio poa. Hiki kidonda nimeshindwa kukitibu, inabidi uende hospitali ili ukapatiwe huduma iliyo bora zaidi. Akaguna kwanza. Mbona mna imani sana haba nyie? Ngoja nikusomee kitabu cha Yeremia kwanza. 30 mstari wa 17 unasema kuwa maana nitakurudishia afya nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mtu uliyefukuzwa, wakisema kuwa huyu ni Sayuni ambaye hapana mtu amtafutaye. Hivi umesikia vizuri? Kasema ataniponya majeraha. Sasa hiki ni kijeraha kidogo sana, kwa hiyo imani tu na kumwamini yeye ndio inayofaa. Haya, sawa, nataka pesa yangu ni 3,000 tu. Sasa hapa kuipata 3,000 mzee ndo kimbembe.
Akaanza kujitetea kidogo na hali yake jinsi ilivyokuwa, hawezi akafanya kazi, kwa hiyo hana pesa kiufupi. Hivyo basi akawa anamwambia kuwa Bwana atamjazia pale alipopunguza kwa huo wema wake aliofanya. Nesi akachachamaa kweli kweli, anataka maokoto aisee, katumia dawa na vifaa vingi sana, atafaidika vipi sasa? Kwa hiyo hiyo ni hasara tu. Mgongano ukawa umepamba moto, nesi hataki kuondoka bila pesa yake. Mara Afamefuna alipojua tatizo, ilibidi atoe kiasi cha pesa kama buku 2 hivi, akamwomba ipokee hiyo pesa, nyingine atammalizia tu. Kakakubali, kakaapa kuwa hakata kuja tena kumtibu. Kakasepa zake pale. Afamefuna akamshauri hiki kidonda ni bora waelekee hospitali akapatage matibabu huko kuliko kukaa tu nyumbani. Oh, ho, huko siendi, na kesho naenda kanisani, nitaenda kumchezea Bwana, nitarukaruka kwa ajili yake, maana tusiporuka sisi hata mawe yanaweza yakaruka tu yakamsifu. Ukisoma Yohana 5:30 inasema, mimi siwezi kufanya neno kwa nafsi yangu. Yaani kama hii ndoa ni mapenzi ya Mungu, hakika inatimia, ila kama sio mapenzi ya Mungu, hey, haiwezi ikatimia hata mara moja. Ozoemena alichukia kinoma ise, maana hapa wanawasubiria wadau waje watoe mahari, ila ni kimya tu mzee kinazidi kutawala, kimya kinazidi kutanda kweli kweli. Mimi sitaki nipoteze bahati bana, mimi sitaki nipoteze bahati ya kuolewa, yaani sitaki kabisa mwisho wangu uje uishie kama wa kwako. Ozoemena unanitukana. Hey, jamani, kumbe Sister Elizabeth hakupataga bahati hata ya kuchumbiwa ise. Amekuwa single kwa muda mrefu sana. Hiyo kauli ilimchoma kweli kweli. Hata alipomwomba kaka yake aende kuwaita wazee ili waje washuhudie swala lake la mahari, mwamba aligoma, akadai kuwa sasa hivi wazee wote wanagoma, hawataki kuja kwao, ndugu jamaa pamoja na marafiki, kwa kuwa Elizabeth aliwahi kuwafukuza na panga siku ya kifo cha mzee wake. Akaenda zake ndani. Aisee, huo ni mkosi. Watu wa mahari mzee hawakutokea kabisa siku hiyo. Nakupenda sana na nilikuwa nahitaji niishi na wewe. Unajua tatizo ni dada yako. Nawaheshimu sana wazee wangu. Siwezi nikakuoa. Siwezi nikaoa familia ya ajabu kama hiyo ya kwenu. Sasa binti anauliza, yeye binafsi anakosa gani? Kama wameamua kupendana wapendane tu. Akavunja mahusiano pale mwamba, akazama zake ndani. Yaani kiurahisi tu penzi limevuja tena ise. Da! Akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo, ghafla mzee wake Ikemba akamtokea pale. Akasema, hayo yote mnayoyapitia ni mikosi na laana kwa familia, kwa kuwa dada yako alifanya makosa makubwa sana. Hakutakiwa athubutu kuwa juu ya wazee wake. Sasa inabidi ule wosia wangu ufatwe kama nilivyotaka. Kisha akatoweka zake. Jamani, wosia gani huo inabidi ufatwe? Anyway, tutulie tu, tutaujua tu huko mbeleni. Mara akashtuka kwenye hii ndoto ya ajabu, ila ni uhalisia kabisa. Mzee wake anawatokea kwa njia ya ndoto. Hali inazidi kuwa mbaya sana, mguu unazidi kuoza kweli kweli, harufu ni kali, na vile hataki kwenda hospitali ndo anadhoofika mwili kabisa. Afamefuna akazidi kumkazia kweli kweli kuwa hii ni adhabu alopewa na Ikenga kwa yote aloyafanya. Akaamka pale akasepa zake. Akaanza kusema kuwa hospitali sio sehemu salama kwa watu wenye imani zao. Hivyo basi akamwomba Ozoemena aende akamwite nabii wake wa kanisani ambaye anamwamini sana. Basi akatii zake kisha akasepa. Kweli bana, baada ya muda mfupi kaja nabii wake. Akaanza kushukuru kwa uwepo wa nabii wake kuja. Anaamini sana katika maombi yake. Sasa huyu nabii ni wale manabii wa mchongo wanaotizama pesa mbele kuliko utu wa mtu. Nabii huyu wa uongo akasema kuwa kupitia sheria za kanisa kwenye madaftari ya michango inaonekana ni muda sasa Elizabeth hujachangia chochote kile, hujaleta zaka, sadaka au pesa ya mchango wa aina yoyote ile. Hivyo basi rekodi yako ni mbaya sana kwenye michango, kwa hiyo hatutafanya huduma yoyote ile ya maombi. Hey, Ozoemena naye anashangaa tu, hii ni aina gani ya dini?
Na wana Mungu wa aina gani? Mungu wa namna gani huyo? Yaani mpaka apatiwe pesa ndo maombi yafanyike. Elizabeth akaongezea pale kwa huruma zaidi kuwa hajatoa michango ya mwezi kwa kuwa alikuwa anaumwa, hawezi kufanya kazi, ila anaomba aombewe tu, akishapona atenda kufanya kazi, ataleta pesa, michango yote atailipa. Akasema kuwa usipolipia pesa hatuwezi tukakufanyia maombi, hatuwezi tukafanya kazi ya bure bure tu. Mwinjilisti, twenzetu, ukijipanga vizuri utatuita tena eh? Wakatema na mate kabisa, yani kwa kebei kubwa wakasepa. Ila hawa manabii wa mchongo wanawatesaga sana waumini wao. Imagine mpaka ulipie pesa ndo upate huduma ya maombezi. Da, hii noma sana isee. Huyu nabii hakufika mbali, akafa isee. Kauawa na nani? Mara akaja Pita. Alipogundua nabii ameaga dunia, alifanya upesi upesi kwenda kuwajulisha akina Elizabeth, maana si ndo rafiki yao. Alipofika Ozoemena alijua mahusiano yamerudishwa isee, akawa anamkaribisha kwa upendo mwingi. Ila Peter akadai kuwa yeye kaja kutoa tu taarifa za kifo cha nabii na sio kufata mapenzi. Du, aisee, kila mtu akashtuka sana kuhusu hili swala. Afamefuna alidai kuwa lazima kuna kitu hakiko sawa. Mwamba Afamefuna aliendelea kuenzi mila na desturi alizoachiwa na baba yake. Hii ikafanya baba yake amtokee na kumpongeza kwa hilo swala. Mwamba alifurahi sana, ila soon akashtuka kwenye hii ndoto. Akajua kabisa hii hapa ni uhalisia, mzee wake kamjia. Alifurahi sana ise. Baada ya muda, mzee aitwaye Izo Ikubondo ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana baba yake alikuja pale kumuona Ikichenyere na kumwambia kuwa walimuonya sana asibishane na miungu, ila yeye alikuwa ni mbishi kweli kweli. Ona sasa, kapewa donda ndugu ambalo haliponi kabisa. Maumivu anayoyapata siyo ya mchezo aisee. Hapa ndo tunajua makosa aliyoyafanyaga Ikichenyere na kumpelekea anakuwa kwenye hali mbaya na ya hatari kama hii. Tunarudishwa nyuma kabisa, nyuma kabisa, kabla ya baba yao kufariki. Kuna siku moja mzee wao Izo Ikemba aliwaita watoto wake wote na kuwapa wosia wa mwisho, wosia mzito sana, kuwa pindi atakapofariki inabidi mwili wake usiwekwe kwenye jeneza, pia mwili wake usipelekwe mochwari, kwa kuwa ni agano na miungu ya Ikenga na ndivyo inavyotaka. Ila Elizabeth alishtuka sana pale. Pia akasema kuwa mazishi yake yataongozwa katika mila na desturi ambazo Afamefuna anazijua. Kama atashindwa akamtafute Ozo Ikubondo aweze kumsaidia kukamilisha hilo swala. Elizabeth akapuuzia pale, akasema kuwa hawezi akaendelea kusikiliza watu waliopotoka. Hivyo akamwita mdogo wake pale, wakasepa zao. Leo mzee kaja na Ikenga, mungu wao wanaomwamini. Baada ya kusema umuhimu wake na ukuu wa Ikenga kwa utaratibu zaidi, akamweka chini pale. Wakati huo Ikichenyere anayejiita Elizabeth akawa anawasikiliza vizuri sana, akaona hatosheki vizuri, akawasogelea jirani kabisa. Afamefuna, hii ni miungu ya sanamu, usimsikilize baba, yeye ashapotoka. Akawatolea na kifungu pale cha kwenye Biblia, kisha akaondoka zake, hataki mchezo kabisa. Basi bana, kavalia njuga hili swala, akamwagia mafuta ya upako na petroli kwenye hiki kilinge, sehemu ya ibada ya mzee wake. Hataki madhabahu ya kimila kwenye nyumba yao. Baada ya kumwaga hiyo petroli, akapiga kiberiti, ngoma inateketea ise, yeye akachimba. Mzee wake aliumia sana kwa hiki kitendo kilichofanyika. Haya, binti yangu Ikichenyere, njoo ukae karibu na mimi. Unaambie hicho ulichoniitia. Baba, hapana, hapana kabisa. Siwezi nikakaa karibu na watu waliopotoka, watu ambao sio watakatifu. Ndio maana nimekuja na kiti changu hapa, nitakaa hapa. Hapa Ikichenyere kaitisha kikao na mzee wake. Anachokitaka baba yake asiwe anamuita Ikichenyere, inatakiwa age anamuita Sister Elizabeth. Kama anashindwa kumuita Sister Elizabeth, basi age anamuita tu Elizabeth tu, inatosha. Yeye kashabatizwa, amezaliwa kwa mara ya pili. Mzee anadai Ikichenyere, Ni jina la urithi na halitakiwi kubadilishwa, inabidi libakie hivyo hivyo. Yeye alipinga kweli kweli, akadai kuwa atakuwa amsikilizi endapo atamuita hilo jina la Ikichenyele. Yaani anapingana kweli kweli na hataki mila za mzee wake hata kidogo. Sasa Ikichenyele ana nabii wake bana, ndiye anayempaga madini yote, na kila anachokifanya Ikichenyele huyu ndo waga anamfosi. Leo amekuja analalamika kweli kweli, kwa nini haolewi? Yaani wanaume wanaishia tu kumsimamisha tu sokoni, baada ya hapo hawana muda naye tena. Anaogopa, anaogopa atakuwa limshangazi, na ukizingatia hana mtoto hata mmoja. Yaani anaumia kweli kweli. Huyu nabii wake ni mpenda maokoto sana na anacheza na fikra za Ikichenyele. Akamwambia kuwa bado hajamaliza swala, inabidi akachome kila kitu, akachome kila aina ya vitu vya ibada vya mzee wake, maana mzee wake ndiye anayeweka vipingamizi vingi sana, vipingamizi vikali ili yeye asiolewe. Hasa hapa si ndo akatoa ile Ikenga ambayo wanaoiamini, akachukua na petroli ili aweze kufanya jambo. Mdogo wake alimkataza kweli kweli, ila yeye alileta ubishi mwingi sana. Akamsomea na Bible pale kuwa inabidi watu wasiabudu miungu mingine isipokuwa Mungu aliye juu. Mwaga sana petroli, akapiga moto, akawa anashangilia kabisa isee. Mzee wake alipokuja alilia sana, hata Afamefuna naye aliumia kweli kweli. Mzee akakosa nguvu. Hapo ndo mwanzo mwa hali ngumu kumjia mzee Ozo Ikemba. Hata akiomba chakula Ikichenyele alikuwa ni mbishi kweli kweli, alikuwa anafunga jiko, hataki baba yake apewe chakula. Alikuwa anataka baba yake afe tu. Aisee, ni vurugu tu mzee. Akiwa anampa maji na kupeana maneno ya hapa na pale, hali ilizidi kuwa mbaya sana. Roho ya mzee wake Ikemba ikauacha mwili, mzee akaaga dunia. Alivyokuja Ikichenyele akaongea upuuzi wake pale, kwa kuwa alitaka baba yake afe. Akaondoka zake see. Du, walilia mno, walimlilia sana mzee wao. Hawa wamefata taratibu zote, wamemwita Ozo Ikubondo ili wakamilishe mazishi ya kimila na desturi ya mzee wao. Ila cha ajabu, Ikichenyele kaja na washikaji wamebeba jeneza. Anataka achukue mwili wa mzee wake aweke kwenye jeneza ili apeleke mochwari. Ili mradi tu amkomoe mzee wake. Walijitahidi sana kumkataza, ila polisi walikuwa na shughuli nzito sana ya kuwatuliza hawa jamaa. Kwa hiyo mistake kubwa sana aloifanya Ikichenyele ni kubeba mwili wa mzee wake na kupeleka mochwari. Kwa hiyo hapa anaumia sana kwa kutokumheshimu mzee wake. Ona sasa, anajikuta kwenye matatizo makubwa sana. Akaomba msamaha ili apate kusaidiwa. Huyu Ozo Ikubondo akasema kuwa ataenda kujaribu kuongea na wazee wake waone kana kwamba wanaweza wakamsaidia. Leo kidonda kinatoa harufu ya ajabu sana. Maumivu anayoyapata ni makali mno. Alipomtuma ili akamchukulie maji, yeye akaomba misamaha mingi sana kwa baba yake, maana hakumheshimu kabisa mzee wake. Baada ya hapo akakata moto, akafa mazima. Ozoemena anakuja kucheki hivi, alishtuka kwelikweli baada ya kuona dada yake ameshafariki. Afamefuna naye alishtuka sana baada ya kuona dada yao ameshafariki. Alipoleta taarifa kwa Ozo Ikubondo, Ikubondo akasema kuwa haya yote alishaoneshwa na miungu kuwa yule Ikichenyele angefariki tu, hakuna namna yoyote ile ya kumsaidia. Maana hata yule nabii wao, yule nabii wa uongo aliyemwamini na ndiye aliyemfosi kuchoma ile miungu ya Ikenga, naye pia alinyongwa na kuuawa kweli kweli na wazee wetu. Hata zile laana na mikosi yote ya kwenye familia zimesababishwa na Ikichenyele baada ya kumchoma Ikenga na kwenda tofauti na mazishi ya mzee wao Ozo Ikemba. Na hata alipomtokea Ozoemena kwa njia ya ndoto, alimwambia kuwa inabidi wafanye upya zile taratibu za mazishi kwa kufuata mila na desturi zao. Na hapo ndipo walipokuja kwa Ozo Ikubondo ili wakaanze mchakato wa mazishi ya baba yao kwa njia ya kimila na desturi. Hii kitu itapelekea mwili wa baba yao upate kupumzika kwa amani. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi?
Mimi hapa ndo storyteller wako, niite the official Lenji au niite the Sun. Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe na kutani on notification bell kwenye hii chaneli yetu ya LenjyMedia.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,